Chetu we.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa wito huo wakati akizungumza na viongozi, watendaji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa katika kikao kilichofanyika Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kwa vile CCM ndio chama kinachoongoza nchini, viongozi wake wana wajibu wa kukutana na wananchi kujua changamoto zinazowakabili na kuzifikisha sehemu husika ili kupatiwa ufumbuzi.
Turudi katika ngazi za chini tukafanye kazi na wenzetu katika ngazi ya chini ya Chama cha Mapinduzi. Halafu kadiri tunavyosogea tutaona kama kuna changamoto tutaweza kuzitatua sisi wenyewe.
Akigusia kuhusu changamoto upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa huo, Mheshimiwa Hemed ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameeleza kuwa
na wenzetu wa mamlaka ya maji zao wana juhudi kubwa sana ya kuhakikisha tutapata mashine, nadhani ndani ya kipindi si kirefu sana, ambazo tutaweza kuona tunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo. Lakini lengo letu kwenye eneo hili ni kulimaliza tatizo zima la maji safi na salama Zanzibar.
Mheshimiwa Hemed amewapongeza viongozi wa mkoa wa Kusini Unguja katika jitihada za kuimarisha chama kwa kushuka katika ngazi za mabalozi pamoja na kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, ziara ambazo zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuibua changamoto zinazoikabili miradi hiyo. Naye katibu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja ndugu Suleiman Mzee Suleiman amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
tuliweza kusikiza kero ya wananchi katika bonde la pale Koani na tumelipatia ufumbuzi chini ya Wizara ya Kilimo, chini ya Waziri Dr. Sudi Nahodha. Palikuwa na changamoto kubwa ya umwagiliaji na mitambo ilikuwa iko pale. Hali kadhalika chama kwa kushirikiana na serikali, kazi hiyo tumeifanya vizuri.
Wakati wa mchana, mjumbe huyo wa kamati kuu amefunga mafunzo ya madarasa ya itikadi jimbo la Makunduchi iliyofanyika Kajengwa Makunduchi. Mheshimiwa Hemed amewataka wahitimu hao kuwa mstari wa mbele katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, hasa kujenga ushawishi kwa vijana na jamii kuendelea kuiamini na kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo niwahakikishie vijana ambao tumekupeni kadi leo na wale ambao wanaendelea na madarasa mengine ya itikadi, fanyeni kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina malengo mema, chama ambacho kina lengo la kuhakikisha wananchi wote wanaishi kwa usawa, wananchi wote wanaishi kwa namna ambavyo serikali zetu, chama chetu kinaelekeza kwa mujibu wa misingi wa katiba na kuhakikisha tunaishi kwa uhuru kabisa ndani ya nchi yetu bila matatizo.
Naye mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amemweleza mjumbe huyo wa kamati kuu kuwa viongozi wa jimbo hilo wamejipanga kutatua changamoto ya maji kwa kusimamia mradi wa maji ambao utasaidia wananchi walio wengi. Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wa madarasa ya itikadi, ndugu Asha Ramadhan amesema kuwa katika darasa hilo wameweza kusoma mambo muhimu kwa njia ya nadharia na kwa vitendo, pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria ili kujua historia ya Zanzibar. Madarasa hayo ya itikadi yaliyoanza Disemba 19 mwaka 2020 yaliyojumuisha jumla ya wanafunzi 149.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umasikini.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.